Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Salha Buriani ametangaza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara yake rasmi mkoani Tanga Februari 2025, ambapo katika ziara hiyo Rais Samia atakagua na kuzindua miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo bandari ya Tanga, bomba la mafuta pamoja na mradi wa umwagiliaji wilayani Korogwe. Aidha, Dr. Batilda ametoa taarifa hiyo wakati wa kikao na viongozi wa dini, vyama vya siasa, madereva bodaboda na wafanyabiashara, ambapo aliwataka viongozi hao kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Ameeleza kuwa hii itakuwa ni ziara ya kwanza ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Tanga tangu alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumepata salamu leo kwamba mama anakuja Tanga. Dr. Samia oye! Tutakuwa na ugeni mkubwa wa kihistoria. Mtakumbuka 2021 mwezi wa 3, wakati dunia na nchi imezizima kufuatia msiba ule wa hayati John Pombe Magufuli, Mheshimiwa alikuwa kwenye ziara ya kikazi kama makamu wa rais hapa Tanga. Jambo likatokea akiwa Tanga na aliyetangazia taifa akiwa hapa Tanga, na baada ya hapo amekuwa rais, na sasa katika ziara zake ameenda mikoa mingi. Leo hii imempendeza sasa kuja Tanga kukagua miradi ikiwemo kuweka mawe ya uzinduzi wa miradi mikubwa ikiwemo mradi wetu wa bandari, lakini mawe ya msingi katika miradi mikubwa kama ya bomba la mafuta na miradi mingine ya umwagiliaji ambayo tutakuwa na mradi mkubwa wa bilioni 18 wa umwagiliaji hapo Korogwe. Lakini tuna shule ya wanafunzi watoto wa kike ya masomo ya sayansi ambayo tumeijenga Kilindi na wanafunzi tayari wapo. Kwa hivyo tuna miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais atakuja kutembelea kila wilaya na kuzungumza na wananchi na njiani kuwasalimia wananchi wake, pamoja na mkutano mkubwa sana wa mkoa ambao utafanyika kabla ya siku ya kuondoka. Taarifa kamili ya ratiba na shughuli zitakapofanyika tutawapa hapo baadaye. Lakini itoshe kusema kwamba shughuli ni watu, na kiongozi yoyote chakula chake kama ambavyo ni viongozi wa dini ni watu, ni waumini. Kwa hivyo chonde chonde, ndugu zangu, mimi katika uongozi wangu nilipokuwa Tabora nilipata heshima kumpokea rais. Tulihamasishana. Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ulijaa ukatapikia nje, na kama mnavyojua ule uwanja ni mkubwa, ni namba 2 baada ya Benjamin William Mkapa. Leo anakuja Tanga kwa historia hiyo ambayo tumeisema. Ninaamini Tanga hapata kalika. Nina imani ule uwanja wa Mkwakwani hautatosha. Naomba sana sana tukawahamasishe tarehe hiyo kuanzia hiyo 23 tutawapa ratiba kamili, ili basi tumlaki kwa heshima zote. Tutawaarifu viongozi wa dini, wazee wa mashehe wale viongozi wa kimila tunao. Bahati nzuri tuna chifu wetu tunaye kule Lushoto na maeneo mengine tunao wakina Malaigwana huko Msomera, lakini na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututengenezea bandari. Ametufungulia mkoa wetu wa Tanga. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mama amekisema kwamba tujazie nyama, na mimi najazia. Ukienda Mtwara kunaitwa Mtwara Corridor, na sisi tunataka tuifanye Tanga Corridor. Tanga Corridor hii, kwa jinsi tuna bandari yetu hapa, tuna barabara mama yetu Batilda naomba isemee, barabara ya kutoka Tanga kwenda mpaka Singida, kupita Kiberashi kwenda mpaka Singida. Ile barabara tukiipa kuwa Tanga Corridor itatusaidia sana hii bandari yetu hii Uganda, South Sudan kuitumia badala ya bandari ya wapi?
Ya Mombasa. Ukitumia bandari ya Tanga ukiwa na hiyo barabara imetengenezwa kutoka Tanga ni karibu kwenda Uganda kuliko kutoka Mombasa kwenda Uganda. Kwa mama, naomba ili ulisemee. Ile barabara inajengwa vipande vipande, lakini iongezwe nguvu iwe Tanga corridor, na hizo nchi sasa zianze kuitumia hii bandari ili mji wetu changamke zaidi ya hapa.
Nasir bin Nasir, Five Brothers Media, Tanga.